Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Jumamosi, juma la 27 la mwaka A wa Kanisa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya umuhimu wa kulisikiliza na kulimiliki neno la Mungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 27 hadi aya ya 28. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Ikawa Yesu alipokuwa akisema, mwanamke mmoja katika makutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Katika Injili tumesikia furaha ya mwanamke ambaye baada ya kushuhudia mambo makubwa ambayo Yesu ameyafanya kwa watu mbalimbali kama vile kutoa pepo wabaya, mwanamke huyo ambaye hajatajwa jina anaamua kudhihirisha furaha yake kwa kusema maneno haya: heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Kutokana na maneno haya ya mwanamke huyu tumesikia Yesu akisema kwamba wenye heri hasa walisikiao neno la Mungu na kulishika. Ndugu zangu katika Kristo, maneno ambayo Yesu aliyatoa kwa mwanamke yule yanamaanisha kwamba mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo ni yule anayelisikia, anayelishika na kuliishi neno la Mungu kiaminifu. Ndugu wapendwa, Maria mama wa Mungu ni kielezo cha utii na ni mfano wa kuigwa kwa kulishika, kulisikia, kuliishi na kuliweka moyoni neno la Mungu. Haya yote tunayaona tangu siku ile ambayo malaika Gabrieli alimpasha habari Maria kwamba atamzaa mwana wa aliye juu, naye Maria huku akiwa amejawa na mshangao wa namna gani mambo haya yanawezekana, kwa imani na matumaini aliyokuwa nayo kwa Mungu, naye alijibu akisema, tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Wapendwa familia ya Mungu, Bikira Maria anaheshimiwa sana na kanisa kwa sababu ya sifa nyingi alizonazo. Mojawapo ya sifa inayotufanya tumuheshimu mama huyu ni ile ya usikivu na utayari wake wa kupokea neno la Mungu, yaani kukubali kuwa mama wa Mungu. Kutokana na usikivu na utayari wake Mama Maria, mama huyu ameshiriki kazi ya ukombozi kwa kumzaa mkombozi wetu Yesu Kristo, ambaye amekuwa mpatanishi wetu sisi wanadamu na Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, kutokana na usikivu na utayari wa Mama Maria, neema na baraka zilizokuwa zimepotezwa na wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Eva, kwa njia ya dhambi ya ukaidi, zimerejeshwa tena na mwanaye mpendwa Yesu Kristo, ambaye kwa ajili ya dhambi zetu amekubali mateso, kifo na ufufuko. Wapendwa familia ya Mungu, Maria ni mfano wa ufuasi wa kweli, kwani ufuasi wa kweli unatudai kuwa watu wasikivu, Watu wanyenyekevu katika kulishika, kuliishi neno la Mungu. Ndugu wapendwa, mimi na wewe yatupasa tujiulize maswali haya. Je, huwa tuna utamaduni wa kusoma na kutafakari neno la Mungu katika familia zetu na jumuiya zetu? Pia tunalisikiliza neno la Mungu kwa utulivu pale linapotangazwa kwetu? Na je, tunaonyesha mwitikio gani kwa hilo neno linapotangazwa kwetu sisi? Wapendwa familia ya Mungu, huku tukiwa tunamwangalia Maria kama mfano wetu wa imani thabiti, utii na unyenyekevu katika kulisikiliza na kulitii neno la Mungu, nasi tumealikwa kushiriki furaha ya neno la Mungu kwa kusikiliza na kuliiga. Hivyo basi, tumuombe mama huyu atuombee kwa mwanaye mpenzi Yesu Kristo, ili sisi nasi tujaliwe neema ya kuwa watiifu, wanyenyekevu na wasikivu katika kulipokea, kulishika na kuliishi kiaminifu neno la Mungu ambalo linahubiriwa kwetu, na pia tuwe tayari kubadilika kulingana na neno hilo la Mungu tunalolisoma na kulisikiliza. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Victor Thomas Chenelo wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.